Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia, nyinyi watu wa Funyula, ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Si mnajua tulikubaliana chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuunganishe, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnasema tuungane jameni, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa, hapo ndio mimi niko. Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati sera yao na mpango yao ni William Ruto. Si ndio? Sasa mimi nimewaambia jana. Sawa sawa Funyula? Mimi nimewaambia wale majamaa jana, kama mumesema ajenda yenu ni William Ruto, yaani hamuna ajenda ya masomo ya hao watu, hamuna ajenda ya barabara ya hao watu, hamuna ajenda ya stima ya hao watu, hamuna ajenda ya kufanya kazi ya hao vijana. Ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Ama namna gani? Ama namna gani? Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise. Ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata weight. Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, MNAHARIBU HEWA bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasaidia hawa watu at least wawache, wapunguze kulala, wapunguze mambo ya weight, ndio at least wafikirie pengine wakapata agenda kidogo tupate kushindana. For now they don't have any agenda. Ama mnasemaje? Wangwana wa Busia, mnasema tuendelee pamoja?
Tupange mambo ya maendeleo. Hebu wale wanasema tupange maendeleo, nione tupange maendeleo, tupange maendeleo. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, atusalimie.
Sisi tuko wapi? Sisi tuko kwa tutam. Tuko hapa ama hapa? Huliano ama ano? Chibiri chibiri. Chibiri chibiri. Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani sana. Tunatoa shukrani kwa sababu vile umetufanyia kuanzia kule Budalangi, kule Ruambua, Sioport, Bukiri, hapa hii kwenda Muluanda. Na Muluanda border post pia nilikuambia inataka ifunguliwe hiyo. Hiyo border post. Tumeelewana hiyo? Silami inaenda huko. Ile imebaki sasa ni kufungua tu mpaka. Lami tayari imeenda huko. Na hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa. Ikitoka hapo vile mheshimiwa amesema inaenda moja kwa moja inapita Matayos mpaka Nasewa. Sasa ile watu wetu watakuwa natoka huku unaenda Nasewa kufanya kazi, barabara ni nywe nywe. Ukipeleka samaki yako, ukipeleka mboga yako, barabara itakuwa nywe. Masoko ile yetu pale. Mumeelewana? Hii masoko pia inaenda kumalizwa. Na sisi Mheshimiwa William Samoei Ruto, umekuwa rafiki wa dhati. Jana juzi mheshimiwa wako alisema kitu, sijui kama ilishikwa vizuri. Alisema ile miaka ya ameishi hii dunia hajaona vitu kama hii. Busia ingekuwa imeenda mbali. Tunajenga smart city Nasewa. Busia town kule stadium inaendelea. Sasa sisi tuache hiyo tuende msitu. Ati sisi tuende msitu. Na Mheshimiwa Rais, unajua mimi sipendi kuongea maneno mengine sana. Lakini wewe unakumbuka siku ile ile mtu ya ubaguzi alikuwa kwa serikali yako. Si alikuwa anatoa vitu ya Busia? Mpaka rais mwenyewe anakuja anauliza wapi hii maneno ya Busia? Rais mwenyewe anarudisha. Na leo tunaona matunda. So sisi tutasema Ruto ni chinga. Ruto ni chinga. Aya anasema atawakula kwa breakfast. Efa kubonanga kuti habari ya mmaherebende. Amalizane nao engo honiko langa kokorioko amemalizana nao. Asanteni sana wazee wetu wako hapo na waona Council of Elders. Asanteni sana.
Hapo kwa Maherebende. Tuwamalizie hapo kabla ya breakfast. Wakuwe wameenda wakienda. Hapa niko pia na Papa wa Roma Mheshimiwa Moses Wetangula atusalimie.
Babusia mulembe, mulembe khandi muli moyo. Tumekuja hapa na rais kwa mambo ya maendeleo.